Of the band?
Okay, first of all, my name is Peter Mbao. I'm the guitarist and I sing for...
Where's your guitar?
I don't have a guitar, but I'm a guitarist.
Okay.
It's only that I don't have it now. Well, and I'm also a singer and a composer and writer for Sarabi.
Ma'am?
My name is Bella. I'm the only lady in Sarabi.
Bella, you don't have a second name?
Christabel Were. Bella is just my stage name.
Okay.
The only lady in Sarabi, and I'm a vocalist and a composer as well.
It's really nice. At least there's a lady in this thing.
Yes.
Yes, mimi naitwa Adam Dushman ama Mwadama, and I'm a writer, singer, a producer, composer, na pia najua kudance pia.
Adam, lakini hilo jina lilitoka wapi Dushman?
Tuonyeshe.
Dushman.
Ah.
Dushman nilipata tu na mandugu zangu hapa.
Kwa hivyo si jina halisi.
Si ati hiyo ni nickname tu. Sijui ilitoka, siwezi explain mahali ilitoka. Nisikia tu watu wanaanza kuita Dushman.
Kwa kubali tu.
Sasa nikakubali tu, sasa ilishika.
Yes.
Ikishika unakubali tu.
Yeah.
Kwa majina najulikana kama Jack Muguna. Play guitars and sing as well. Write songs. Yeah, basically that's it.
Tell me about the name Sarabi and tell me about the fact that you sing about corruption. Where did that idea come from?
Well, the whole idea about Sarabi, first, when you look at where we come from or our background, tumelelewa ghetto na vitu kama hizo ndo zikafanya to come out kudo hizi vitu tunafanya sasa, si ndio? And when we explain Sarabi, it's a sign of hope. When you look at how things are happening kwa hii dunia, hata tuanze tu na nchi yetu tu hapa hivi, things are not good. And there was no, hakuna mtu mwenye angesimama aanze kuongelea hizi vitu, na sisi tumepatiwa hii power ya kuimba na kuandika. We have to speak about these things, unajua. Na
When you say things are not good, what does that mean?
things are not good. I mean, angalia tu situation ya nchi sasa mali iko. Venye vitu zinapanda ni kaa kitu ingine. Yani siku hizi ugali inapikangwa weekend.
Kuna vile bei ya unga iko chini, alafu kuna vile bei ya unga iko chini,
Ah, bei iko chini sana
Akia.
alafu sukari
bei ya unga.
Sukari imepotea.
imepotea.
Wa.
Yani we are not, vitu hazifanyiki poa, haziko poa hata kidogo. Yes. State ya country sasa ni mbaya.
Sasa ndio ikafanya mwanzo kuimba juu ya corruption.
We sing about all the things, all the
Well,
What exactly do you sing about corruption?
things. What we sing about corruption, social justice, and change and love. So tuna preach hizo vitu zote.
Ish.
Yes.
Okay.
And kwa fupi pia tunaimba about humanity, how, well, there's a way that people should live. So pia humanity, we sing about humanity. Let's love one another. Let's live together as one people happily. Yes.
And when there's something wrong somewhere, we have to correct it.
Lakini
Yes.
mnaimbia.
Lazima.
Lakini unajua kuna vile nyinyi wase wengine hapo like wa young, mtu anashangaa hizi like you sing about current affairs, things that make sense to the world, things that make sense to millions of Kenyans out there. How did you come to a point where you decided nyi wase tuimbeni juu ya hii, tuimbeni juu ya hii? Who makes the decisions on what to sing about?
Like I said before, it's because nobody's talking about it, na tuko na hiyo power ya kufanya hivyo. So, no, we come from this place where things are bad and there's nobody to change or anybody to speak about it. Who else is going to do that? Na si tuko na hiyo kitu yenye, hiyo kipaza sauti, unajua, we can speak through the whole nation through muziki.
Sasa vile mmefanya muziki mingi, kuna wale youth ambao ni age mates wenyu ambao wanasikiza wimbo zenyu, what are they telling you about your songs and the impact it has?
Kusema kweli tumepata very positive impact kutoka kwa hata not only the youth but the whole, I mean, society yote at large.
Wanawashoni?
Juu zile wimbo sisi tunaimba, hatuimbi wimbo huwezi sikiza na mzazi wako ama wazazi hawezi sikiza. Unajua kuna siku
Mazee kuna wimbo zingine huwezi sikia mbele ya mzazi bana.
kusema kweli siku hizi wasanii, acha tuseme tu kweli, wasanii wengi young artists kama sisi Kenya tume lose focus. Tunaimba vitu, hatuimbi vitu za kujenga, unajua? Siku hizi mkono juu, mwingine anaimba vile sister yangu amebeba, mwingine amebeba sijui jana tulilewa kukaendaje, unaona?
Unaimba wimbo za mkono juu.
Na si kitu kusema kweli. Hii state tuko saa hii, ni poa tuimbe about hizi issues zinafanyika saa hii kwa country yetu. Na si country yetu peke yake, the whole world is in trouble actually, unaona? Na hii ndio time, hakuna hatufai tungojea hadi sijui siku nyingine. We have to do it like right now. And kusema kweli positive feedback tumeget from society, wazazi wetu, watu wetu wanatupea motisha ya kuendelea na ile kitu tunadu, na tuna feel tuko on the right track and we have to keep on moving na kuendelea kufanya hii kitu tunafanya.
So vile unasema mko on the right track, apart from Kenya mmeenda wapi tena kuimba?
Sijui kama utawaambia sister yetu pale tumekuwa
Sema kweli.
Hebu niambie, mmeenda wapi?
recently. Yeah, sijui kama utawaambia. Taja tu nchi.
Mi kitu naweza sema ni passport yangu imejaa. Nafaa ku replace.
Maringo nayo.
Passport yangu imejaa.
Passport yako ni pages ngapi?
Tumekuwa
48.
yangu ni 48
Na imejaa.
Imejaa.
imejaa. Nafaa ku replace
Kuna vile uko poa.
But
No, but I mean, purpose yetu ni ku spread hiyo message across the world.
the whole world.
Unajua, globe mzima lazima isikie hizi sauti. Unaona? So hata hiyo hata hatutakangi ati huko mahali si huenda ati it's not about where we go.
Lakini this is the thing, is it working? Is the message getting down?
Yes.
The message is getting out there, but you know what?
It's going.
Hmm? People siku hizi ni watu wa kuishi kwa the moment. Sawa? So tukifanya hivi saa hii, hata saa hii nakwambia tukitoka hapa utakuwa umesahau.
Ah, sitasahau we, acha bana. Zii.
No, people live by the moment, and that's the most saddest thing.
iOS.
Unajua, you're here when somebody listens to this song and they're like, "Ah, hii ngoma ni poa jo, inanifanya nakuwa mzalendo."
Alafu by kesho tumesahau.
Dakika mbili kidogo unasikia hiyo kitu ambao wanasema hapa hivi, mkono juu, nini nini, umesahau.
Mikono juu ya hewa, mikono juu. Ah.
Sasa vile mko studio yangu, mimi nilikuwa naomba mniimbie wimbo moja. Mtaka kuniimbia wimbo gani?
Unataka tukimbie? Tunaweza kuimbia, tuko na wimbo mingi sana tunaweza imba.
Niimbie moja, ile nzuri.
Twende kazi.
Ile mzuri. Ah, tuko na mingi mzuri yake.
Wacha.
Aya basi choose moja.
Sawa sawa.
Sasa vile una gitaa, sasa tutafanyaje?
Tutaimba tu haki, tutaimba tu.
Ah, hii tu hapa sauti iko.
Sauti iko?
Sauti iko yake.
Pia mimi naweza changia?
Ah, changia yake. Karibu.
Aya bana, sauti yangu ni kaya frog, haiwezi.
Na vile nasikia ikisound vizuri.
Ai, sauti yangu iko na shida bana.
Ataenda tu.
Haya.
Aya, niimbieni basi, wacha nitoke shoti yenyu mniimbie.
Haya, sawa, acha.